Leta mapinduzi na maendeleo kwenye wilaya, na tunaweza tukaiharibu wilaya yetu kama hatutozingatia ile teamwork ya pamoja. Mimi kwa kweli nawapongeza sana mtani wangu yule, kwa sababu huwa hakati tamaa. Hata akifungwa mangapi anafanya teamwork ya kujitahidi kupunguza magoli yasiwe mengi basi. Yaani kupunguza magoli, ukimfunga anarudisha, ukimfunga anarudisha mpaka dakika 90 zikiisha, basi Mwenyezi Mungu anapanga kilichotokea. Lakini ana teamwork. Kazi ya teamwork miongoni mwetu itatutoa hapa tulipo. Ndugu zangu, nataka kumaliza na mambo mawili tu ya kusema. Tuna swala la uwekezaji kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia hotuba kubwa na ndefu ya makamu wa rais akimwakilisha Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye ALAT Arusha. Mambo aliyozungumza makamu wa rais ya msingi sana ambayo yanatuhusu na sisi mundani. Mambo aliyozungumza waziri wa TAMISEMI Angellah Kairuki ambayo yana msingi sana kwetu. Ningeomba kila mmoja kwa wakati wake aende akagugo, aangalie, asome maelekezo ya makamu wa rais, maelekezo ya waziri wa TAMISEMI kuhusiana na ALAT anasema nini. Lakini moja ambalo nimeliona leo niliseme kwenu ni swala la uwekezaji. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anasema ni vema halmashauri zetu kuwa chachu na tija katika kupokea wawekezaji na wafanyabiashara katika maeneo yetu na kuweka mazingira mazuri zaidi ya uwekezaji na biashara bila vikwazo vyovyote. Kilwa tunashindwa nini? Tunashindwa nini katika kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji? Kilwa tuna bahari, tuna ardhi, tuna madini, tuna misitu, tuna utalii, tuna kila kitu. Lakini sisi ndio tunakuwa masikini wa mwisho. Mwekezaji anakuja anazunguka hapa miaka 5 anatafuta ardhi mpaka anaondoka na kwenda eneo lingine. Madiwani, kweli si kweli? Miaka 5 mimi nimekaa hapa, mwekezaji anazunguka tu. Utaambiwa kuna kikao kijijini, kuna kikao kwenye kata, kuna kikao sio cha SMT, kuna kikao sio cha baraza. Anakwenda vikao vyote mpaka anachanganyikiwa mwekezaji, ajue hata kikao gani kimeanza, kipi kimemalizika. Ardhi hakuna, uwekezaji hakuna. Tunabaki na mapoli yetu. Matokeo yake tunawakaribisha wale ambao wanakuja bila kupata vibali, wanaingiza ng'ombe zao. Alafu baadaye mnamsumbua mkuu wa wilaya katoe ng'ombe. Unatoaje ng'ombe? Eneo liko wazi. Ni wapeke wapi wale ng'ombe? Wanakuja wawekezaji, sisi wenyewe mundani tunakuwa wa kwanza kuwasukuma nje. Maeneo yako wazi, wanakuja ndugu zangu wale na ng'ombe zao bila sasa kuwekeza, wanakuja kivyao. Alafu anasema DC katoe ng'ombe. Uwapeleke wapi? Kama kungekuwa na mwekezaji, ng'ombe wangeingia? Sisi wenyewe hatulimi, mwekezaji hatumtaki, tunakuwa kama joka la mdimu. Vitu vingine vya ajabu kabisa katika halmashauri hii. Wewe mwenyewe uendeleze eneo, ukigusa langu hilo langu hilo, endeleza. Kuna mapoli kama haya yote yamekaa Kilwa. Anakuja mtu na fedha zake, tumpe guideline nzuri ya kufanya uwekezaji, atumie maeneo, tupate fedha, tupate ajira, tupate viwanda. Hatutaki, lakini tupo tu. Sasa mimi ombi langu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na baraza tukufu la Halmashauri ya Wilaya ya Kilwa, hebu tuelewane lugha moja, tutembee tukiwa pamoja. Yupo mwekezaji mmoja leo jioni ikitoka Kilwa Kisiwani na kwenda kutatua mgogoro hapo, anaitwa Kilwa Yacht Club. Dar es Salaam kuna Yacht Club nzuri sana, inaingiza fedha nyingi sana, Yacht Club. Kilwa Yacht Club, yuko mwekezaji hapa ameletewa naye figisu figisu na watu na nini na nini, mpaka sasa hivi asubuhi leo amekuja ofisini yeye na wazungu wengine na Waswahili wengine walijaa ofisini kwangu saa 9 ambapo tutakwenda kule tukasawazishe huo mgogoro tuone tunafanya nini.
Lakini kuna baadhi ya wenzetu ndani wanatengeneza mazingira ya kupeleka taarifa zingine mkoani, alafu baadaye mwekezaji anapelekewa barua na maombi ya ajabu. Na barua nimeletewa pale kama nakala, mwenyekiti wangu nimeisoma mpaka nimechanganyikiwa mwenyewe. Mwekezaji, waheshimiwa madiwani, anaombwa aingize milioni 700 kwenye akaunti yenu. Milioni 700 kwenye akaunti yenu. Barua ninayo pale mezani, mwenyekiti wa halmashauri. Nakala kwa mkuu wa wilaya. Aelezee mkuu wa wilaya imekuwaje mnafanya mambo haya. Na kwenye hela hiyo inaitwa ikae kwenye miscellaneous account. Yaani account ya pembeni ambayo ni rahisi mtu kupiga, kutoa na kuingiza. Nafika wapi? Wataalamu wetu wenyewe wanakwenda wanaandaa utaratibu, wanakwenda wanapelekea watu wengine ambao wanataka kula nao. Sisi Kilwa tunabaki na mapoli kwa ajili ya tumbo la mtu mmoja wawili. Watu wana bahati sana. Ningeomba sana waheshimiwa madiwani, angalieni sana, na ikiwezekana kwenye baraza hili toeni tamko mahususi la wale ambao wanatukwamisha katika kuwekeza Kilwa, tuwaondoe Kilwa kabisa. Kwa sababu kuna watu ambao nafikiri kwa sababu ya mshahara wao tu unawatosha, wanataka kutafuta hela zingine, wanaturudisha nyuma sana Kilwa. Nashindwa kuwashauri viongozi vizuri, mnakwenda kushauriana vitu vya ajabu ajabu. Barua nayo pale mezani inasema mwekezaji amefuatilia kupata ardhi kwa ajili ya kuwekeza na kuanzisha viwanda Kilwa, ardhi ambayo ishakuwa compensated, ardhi ambayo ishalipiwa na watu wengine. Leo nasema itoke tena hela nyingine iwekwe tu akaunti ikae tusubirie, labda akitokea yule mwanzo ambaye ameshalipa akija arudishiwe hela yake. Uliona wapi mwenyekiti? Haya bwana, mimi nashukuru sana. Kusanya ufuta bilioni 3 na senti zake. Yule mzee kule anafahamu. Yule mzee mwenzangu kule tumekaa tunaangaliana Simba na Yanga anafahamu. Bilioni 3 na milioni zake kwa muda wa miezi miwili. Ufuta sesi. Mpaka ndugu zangu wale walipagawa wakataka kununua maskaveta, makatapila, kuchonga barabara. Jafari umesahau? Hey, halmashauri inaongozwa mwenyekiti kafu, wabunge kafu, madiwani kafu, bilioni 3. Leo tunaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Nataka niangalie tutakusanya shilingi ngapi? Tutakusanya shilingi ngapi? Mwaka jana nimesoma humu nimekuta bilioni 1.5. Hela kiduchu kabisa. Ufuta kwa Tanzania nzima, labda niwaambie, wilaya inaongoza Tanzania nzima, sio mkoa tu, ni wilaya ya Kilwa. Ufuta safi duniani unatoka Kilwa. Kilwa tunaharibu mazingira yetu sana, mapori yanakwisha, maeneo yanakwisha, watu wanakuja kulima ufuta Kilwa kwa sababu ya ardhi, mazingira pamoja na jinsi unavyopenda ufuta wa Kilwa. Unashangaa mapato hayapo ya ufuta Kilwa. Nimemuuliza mkurugenzi, ananiambia ameanzisha task force. Nimepigiwa simu na watu, mheshimiwa mwenyekiti, ufuta wa Kilwa umeanza kuondoka unakwenda kwetu Rufiji. Mimi ni Mrufiji bwana. Siwezi kukataa ufuta ukiondoka hapa kwenda nyumbani. Ufuta wa Kilwa unakwenda wapi? Rufiji. Wote unasafirishwa. Tumekaa tunaangaliana, tunavaa masuti, tunavaa makoti, tunapiga misele, maisha yanaendelea, tunamshangilia Mayele. Ufuta unaondoka. Hivyo tunashindwa kweli mwenyekiti wa halmashauri kutengeneza task. Mimi na jeshi kubwa naangalia na kila mmoja na nyota zake pale. Mnawaangalia tu. Make use of them. Watumieni. Mimi ndio kiongozi wao. DC, hebu tuandalie timu. Wanaume waingie msituni. Nilifanya 2016 tulikusanya bilioni 3 miezi miwili. Na mimi kama mkuu wa wilaya nikikaa pale naletewa milioni moja moja tu. Wala sijui zimetoka wapi. Sijui unasikia? Unaletewa na vijana, mzee kamata hii, nasema alhamdulillah, Mungu akupe maisha marefu. Simba unakataje nyama? Inawezekana kweli?
Leo mnakuja mnanisalimia tu mnatoka, mnanisalimia tu mnatoka, hakuna chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana wa Chama cha Mapinduzi. Maelekezo aliotoa bosi wangu tunafanyia kazi, na haya ndio mambo ambayo nikwambia wenzangu, tukikaa vizuri, tukaweka mitego vizuri, maisha yatakuwa vizuri mwenyekiti, na kiti chako kitakuenea. Nawatakia kikao chema, Mungu awabariki nyote.
Liwe la watu la wanyama lina sifa zake. Kundi la mamlaka serikali za mitaa kwa serikali kuu ni kupokea maagizo na kutekeleza. Ndo kundi letu sisi. Kwa hiyo kwa maagizo yako na ushauri wako tumeupokea. Umezungumzia mambo mengi yanayohusu kusimamia maendeleo ya watu. Sisi kama halmashauri tukiambatana na madiwani na wakuu wa idara tutaliendeleza hilo kwa nguvu zetu na maarifa yetu yote. Kuna kitu hapa umesema kusimamia rasilimali fedha ni jambo la msingi. Unaweza ukakusanya lakini usiposimamia shida ikawepo. Sisi tumelichukua hilo, tutarudi tukishirikiana na wakuu wa idara kuhakikisha kwamba matumizi tunatumia kulingana na mpango wa bajeti. Lakini pia umezungumzia nidhamu za watendaji katika kutoa huduma kwa wananchi, na ndio jambo la msingi. Huwezi kuwa na falsafa ya utawala bora bila kuhakikisha unatoa huduma iliyokuwa ya uwazi. Hata wengi wanakuja kwenye ofisi yako kwa kukosa uwazi. Tutaendelea kuhakikisha ofisi ya mkurugenzi chini ya afisa utumishi kuendelea kuwapa elimu watendaji wetu kuhakikisha wanatenda vile kama walivyofundishwa katika taaluma zao. Kuna mengi umezungumzia kusimamia mapato. Hapa tunapozungumza leo ni siku ya 4. Tulikwenda Miangalaya mpaka na Mbunju ambako kuna njia zinapitisha mapato. Tumekaa na mkurugenzi na tumemwagiza kuweka kizuizi, kuweka posi ili tuweze kudhibiti mapato na kuweza kuikusanyia halmashauri mapato ya kutosha ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi. Umezungumza kwamba halmashauri inatenga kiwango kidogo ukilinganisha na makusanyo yaliyopo katika halmashauri hii. Ni sahihi. Na hilo pia tumeliona. Tutaendelea kukaa na kubuni njia mbadala za kuweza kuitunisha halmashauri yetu. Na hiyo inawezekana, waheshimiwa madiwani. Kwa kata yangu mimi hoteli tatu tuna mgodi wa kijiji. Na tumepata mafanikio ya kujenga ofisi ya kijiji, no, kujenga nyumba ya mganga kwenye zahanati. Yale ni mapato kutoka kwenye mgodi wa kijiji. Lakini si hivyo tu, nilikaa na halmashauri ya kijiji muda sio mrefu nikawafundisha mbinu za kupita. Hapa tulipo kijiji cha Mandawa kina primary mining license 2 za uchimbaji zenye hekta 20. Kwa hiyo tuna leseni za uchimbaji 2 kijiji cha Mandawa. Kama zinawezekana katika vijiji, kwa nini halmashauri tusiweze ikiwa eneo liko chini yetu? Lakini kuna vitu vingi umevizungumzia, pesa za busti. Tutaendelea kushirikiana na madiwani ambao wamepata bahati ya kupata hizi pesa, kuendelea kushauriana, kusimamia vizuri ili kuenda kuwahudumia wananchi wetu. Hilo tunakuondolea shaka, hatuna shida katika hilo. Lakini pia umezungumzia Yacht Club. Binafsi kwetu sisi umetufungua sisi kama halmashauri, na naamini mwenyekiti wangu alijui. Sisi tupo kwa ajili ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakushukuru mkuu wa wilaya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba hapa pana uovu, tuchukue hatua. Na mimi nikuahidi kwamba nikitoka hapa mimi naitaka hiyo kopi kwa ajili ya kufanyia kazi, na nikuhakikishie yoyote aliyokuwa mbele yetu sisi tutalamba kichwa chake. Lakini pia umezungumzia masuala ya ufuta. Masuala ya ufuta tutaendelea kukaa na mkurugenzi kwa sababu bado muda hujatuacha mkono kuangalia ni wapi pana mapungufu, kama pana mahitaji ya kuchukua kamati ya ulinzi na usalama tutaingiza.